Naomba chukua Biblia yako na daftari lako. Nataka nihubiri na kufundisha habari ya maadui watatu wanaokwamisha maisha yako. Habari ya maadui watatu ambao wanaweza wakakwamisha kabisa maisha yako, na wakati mwingine usijielewe, na wakati mwingine unatafuta majawabu ya kuweza kutoka mahali ulipokwama, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu hujajua maadui hao. Mara nyingi tumekuwa hodari sana kusema shetani ndiye ambaye amesababisha hili. Ni sawa, wala mimi siwezi kuweka kitu kingine chochote hapo, lakini nataka nikwambie wakati mwingine katika hali hiyo nataka nikufundishe maadui watatu ambao wanaweza wakakwamisha kabisa maisha yako, kile ambacho unatarajia kupokea, kile ambacho unatarajia kupokea kwa Mungu kinaweza kikawa kisije kwa wakati huo, kwa sababu ya maadui watatu ambao wanakwamisha kabisa maisha yako. Unaweza ukawa mgonjwa, lakini wengine wakafunguliwa, wengine wakaponywa, wengine wakahuishwa kwa wakati huo, lakini wewe siku zinazidi kwenda, haujaweza kupata ile breakthrough ya kuinuliwa pale ulipo. Sasa lazima uchue maadui watatu, na hata kama labda hili linaweza likawa msaada kwako kwa wakati unapotoka hapa, ama kwa wakati ambapo unaendelea kumtafuta Mungu katika maisha yako, ili kumwelewa Mungu zaidi, kwamba Mungu anataka upanue ufahamu, na ukipanua ufahamu ili uweze kuwaelewa maadui watatu ambao wanaweza wakukwamisha kabisa maisha yako. Adui wa kwanza, andika. Adui wa kwanza, kawaida yangu. Kawaida yangu. Huyu ni adui wa kwanza ambaye ni hatari sana. Kawaida yangu. Naomba andika, nitakusomea adui wa kwanza na andiko. Andiko linapatikana kwenye Marko sura ya 10 mstari wa 46. Naomba tushirikiane kwa pamoja. Adui wa kwanza ni kawaida yangu. Kawaida yangu anaweza akakukwamisha kabisa kwenye maisha yako baada ya kuokoka, baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kweli kuna vitu ambavyo umevifurahia kuvipokea awali, na pia Mungu sio tu anaishia hapo. Mungu haishii hapo. Mungu anataka zaidi na zaidi ukue, uendelee kuwa na ufahamu zaidi. Kuna matokeo ambayo chanya aliyeweka Mungu kule mbele ya maisha yako, na hayo matokeo chanya ndiyo ambayo yatakaweza kukutoa mahali ambapo ulipo na kwenda zaidi, ili kuweza kuwa na ufahamu zaidi na kumjua Mungu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Katika Marko sura ile ya 10 na ule mstari wa 46, nitakwenda kusoma Marko sura ya 10 na ule mstari wa 46. Biblia inasema hivi, 46, naomba ufungue hapo 46, twende tusome kwa pamoja. Biblia inasema wakafika Yeriko. Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Mstari wa 47, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 49, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu anaitwa Bartimayo, kipofu na tena ni mwombaji. Biblia inamzungumzia Bartimayo miaka yote katika maisha yake, ili aweze kuishi, alibuni njia ambayo inaweza ikamsaidia katika maisha yake ni kuomba. Akachagua kwenye barabara kuu, akaketi hapo ili mtu anayepita aweze kumwambia nisaidie. Lakini ana tatizo la macho, macho yake hayaoni. Sasa njia ambayo itakayomsaidia kwa akili zake ni kuomba msaada. Miaka nenda miaka rudi, alikuwa hatoki pale. Muda utakaofikia anakwenda pale ili aombe sadaka. Bartimayo alikuwa na kawaida yangu. Kawaida yangu ni kuomba sadaka, kuomba msaada kwa watu wanayepita. Lakini ana tatizo la kutoona, haoni, ni kipofu. Anaomba sadaka, kila anayepita, saidia baba, saidia. Alifikiri njia hiyo ndiyo ambayo inaweza ikamsaidia katika maisha yake. Nataka nikwambie, tunaweza tukawa tofauti mitazamo na kuwaza, lakini inawezekana na wewe pia kuna mahali ambapo umeketi tatizo lako haliondoki kwa sababu ya kawaida yangu. Bartimayo anasema kawaida yangu ni kuketi kando ya njia ili kuomba sadaka, kuomba msaada. Jina la Bwana libarikiwe. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Nataka nikuondoe katika iko kifungo ambacho inawezekana akili yako ilikuwa imekuketisha hapo, ili kuna msaada unahitajika uje kwako, lakini hauji. Kwa sababu gani? Kwamba kawaida yangu mimi siondoki kwenye kawaida yangu ni hii. Mwalimu wa Sunday School, Mungu akubariki sana. Kuna pointi moja uliongea. Mara nyingi Wakristo wengi hasa tuliokoka, ni kweli kabisa, na ashukuriwe Mungu kwa sisi watumishi tunafundisha kweli kweli kwa habari ya rohoni, lakini kwenye sekta nyingine kwa habari ya mambo yanayohusiana na maisha ya ulimwengu huu, namna jinsi ya uchumi, jinsi ya nini, hapo kidogo tumeweza kidogo tunagusa, lakini hatuingii ndipo kama vile ambavyo tunavyowafundisha watu kwa habari ya nini, ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo tena tuna ile mapokeo ya kusema mtu akiinuliwa akawa tajiri kidogo ama tajiri sana, inakuwa ngumu kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Maana ni heri ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Nani kakwambia wewe? Unaweza ukawa maskini na usiingie. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukawa maskini na unahitaji kitu hukipati, utasema uongo ili ukipate. Mbingu ya nani hiyo? Unaweza usiingie. Nataka niwaambie, Bwana Yesu asifiwe sana. Tanua mipaka ya ufahamu wako ili Mungu akutembelee kwa jina la Yesu. Mungu ana haja na wewe. Mungu anataka ili akusogeze mahali ulipo, ili akupeleke mahali yeye anataka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako kwamba kaa vizuri wewe. Haleluya. Mbona humhubiri vizuri? Mshike hata bega, mwambie wewe, naongea na wewe, kaa vizuri.
Jina la Bwana libarikiwe. Bartimayo alikuwa na tatizo la upofu. Siku zote alikuwa anaketi kwenye njia anaomba msaada. Siku moja Yesu alitoka Yeriko akapita pale. Alipopita, si unajua haoni. Haoni. Sasa Yesu kila mahali alipokuwa anapita, alikuwa anapita na yani kokolo la watu. Yani watu wengi kweli kweli. Sasa anasikia si kama kuna watu walikuwa wamevaa viatu vya kulia kaka, alikuwa anawasikia lakini hawaoni. Sasa matokeo yake akaanza kusema leo, nafikiri aliwaza kwamba leo hapa hilo kundi linalopita shekeli zitakuwa nyingi nyingi. Kila anayepita, saidia baba, hakuta kwa kapita, saidia baba, kapita, saidia baba, kapita. Hey! Akaona hapa nibadilishe sasa. Nibadilishe mtazamo wangu. Akasema jamani, hivi leo kwanza kuna nini? Akasema haujui, Yesu anapita. Anapita Yesu. Akasema yule namsikiaga anasaidia watu na kuwaondolea mateso alionayo. Akainuka kwa nguvu. Alipoinuka kwa nguvu akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Unajua Yesu alikuwa na wapambe. Hao ndio wanaita tuliza fujo. Wakaenda wakamwambia, wewe tumetoka mbali, tumechoka hapa, unataka tuweke kikao hapa? Nyamaza. Kaona ebo, kumbe hao hawanijui. Akaongeza DB ya volume. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakamwendea tena, akasema wewe kwa kelele, tumekwambia tumetoka mbali, hebu nyamaza. Akasema ngoja, hii sasa ndio takatifu ya utatu, naiongeza tena. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama. Aliposimama wote kwanza wale vihelehele wakanyamaza, sema huyu jamaa anataka kufanya nini? Akasema kamleteni hapa. Sasa ulimkataza asipige kelele, alafu wewe ulimkataza ndio unaambiwa bwana nende kamlete. Walipofika pale wakabadilisha usemi. Bwana anakuita, jipe moyo. Maana yake kwamba kile tulichokukataza usikifikirie iko tena, tunatubu kwako, lakini anakuita Bwana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mchana wa leo Yesu Kristo ana haja na wewe, anataka kutenda jambo katikati ya maisha yako. Huna haja ya kukata tamaa. Yesu ninayemhubiri, yeye ana uwezo na mamlaka tele. Amen. Amen. Hebu mshike jirani yako, mwambie kwamba leo ni siku yako. Wewe uliyekata tamaa, leo ni siku yako. Uliyevunjika moyo, leo ni siku yako. Bwana ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sikiliza, Bwana yule inabidi wamshikilie, maana hajui anakokwenda. Maana anaweza akajikwaa, lakini alikuwa na fimbo. Ile fimbo inabidi aiweke pembeni. Halafu anakwenda sasa, anapelekwa na wale wapambe. Siki na Petro walikuwepo, sijui. Wakampeleka mpaka kwa Yesu. Halafu wakamweka mbele, hapo hao wakasogea pembeni kwanza. Akamuuliza, nataka nikufanyie nini? Akapiga mahesabu, hivi hata nikimwambia huyu anipe hela ana uwezo kunipa, lakini mbona sasa sizioni kama shilingi ngapi? Hapa nibadilishe hapa. Akachange haraka haraka, akasema Bwana, mimi sitaki kitu kingine, mimi nataka kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie, wakati wa maisha yetu tunapoishi, Tunaweza tukaona kwa macho, lakini macho ya rohoni tusione zaidi. Lakini mchana wa leo Bwana akufungue katika macho ya rohoni, maana neno la Bwana linasema mioyo ya macho yenu yatiwe nuru ili mjue tumaini mliloitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna macho ya mawili tunaona, lakini pia kuna jicho ambalo liko kwenye utu wa ndani. Hilo likififia hatuwezi tukaona, na ndio maana wakati mwingine si wote ambao wanaangalia wanaona. Hivi unaelewa? Sio wote wanaangalia wanaona. Unaweza kumwambia alo, ndege ile inapita ina mchirizi mweupe, akaangalia asione. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sio kuangalia tu ndio kuona, kunahitajika kuona, uone. Bwana Yesu asifiwe. Unahitajika kufanyaje? Kuona. Yesu alipokuwa amemwambia kwamba wataka nikutendee nini, akamwambia nataka kuona. Siku moja nilikuwa natoka Kigamboni nikavuka kwenye pantoni naelekea Posta, wakati kabla hatujafika kwenye ile hoteli inaitwa Kempinski, ile zamani ilikuwa Kilimanjaro. Basi wakati natembea pembeni mwa barabara kulikuwepo na omba omba mmoja anaomba. Sasa kulikuwa na wanafunzi wa FM wako mbele yangu. Mmoja akaweka, alikuwa na bakuli la shaba la silver, yule kipofu akaweka silver, si ilikuwa 500 si shilingi ngapi, lakini alishukuru sana. Lakini mwingine akamfanyia dhihaka, akachukua jiwe kokoto akamwekea, alifanya kokoro, akasema asante sana, asante sana. Unaona hatari ya kutokuona inaweza ikasababisha vitu. Nataka niwaambie, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu kukuokoa ana sababu, anataka ufike mahali ambapo unahitajika ufike mbali zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kawaida yangu inaweza ikanisababishia kile ambacho Mungu anataka afanye katikati ya maisha yangu asifanye kwa sababu nimeweka kawaida yangu. Mwingine anaweza akasema, mimi shuleni kawaida yangu yani nimefaulu sana, yani hapo nimefaulu, nimepata E. Hiyo ndo kawaida yangu. Ndo kawaida yangu. Na mwingine ana rekodi anasema kwamba kawaida yangu mimi. Kwani unafikiri tunaolewagwa? Siolewi. Yaani wanaishiaga kuchumbia tu. Alafu baadaye wakati wa kuja kutoa mahari, sioni mtu. Kawaida yangu ndio hiyo. Nataka nikwambie leo, lazima kawaida yako ivunjwe kwa jina la Yesu. Ivunjwe kwa jina la Yesu. Yesu ana haja na wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo alivunja kawaida yake. Akaona kwamba ili kupokea kutoka kwa Mungu lazima aweze kukutana na kile ambacho kitaweza kuondoa maisha yake ya kila siku mahali ambapo alikuwa anaomba msaada. Akasema haiwezekani. Ndio maana akapiga ukunga sana, mara ya kwanza, mara ya pili na mara tatu. Yesu akasimama akampatia hitaji lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana uko hapa unaumwa, kifikia majira kidogo tu ya saa 2 au saa 3 unasema kawaida ndio kawaida yangu, nikiona kichwa kinauma ujue malaria. Yaani mtu unajua ugonjwa ama tatizo anaweza akaliwekea kitu fulani ambacho kisiondoke kwake. Anasema nikiona dalili hii tu, yani ndivyo ilivyo. Kuna mama mmoja alikuwa anauza maandazi pale Kigamboni. Akiona dalili fulani, mdudu fulani, anasema oh, leo siuzi. Yaani siuzi, mdudu huyu kapita, siuzi. Sasa wewe si umeiroga mwenyewe hiyo biashara? Umeiwekea kawaida ya namna jinsi ya mapokeo uliopokea tangu kipindi cha nyuma.
Kwamba akionekana huyo mdudu tu basi. Sasa uganga au nini? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usiposhughulikia kawaida yangu ya tatizo ambalo lilonalo, wakati mwingine unasema ndio kawaida yangu, hii ndio kawaida yangu. Nataka nikwambie Mungu hana njia moja ya kuweza kuliondoa tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unapoondoa ile kawaida, wakati unapoabudu na ukazama kweli kweli, unashangaa kile ambacho kilikuwa tatizo katikati ya maisha yako, baada ya kuabudu tu umemaliza, unakuta tatizo limeondoka. Lakini ulitaka uwekewe nini? Wengine mikono, yani bila kuwekewa mkono, hajaona kama kaabudu. Lazima awekewe na nini? Kumbe Mungu hana njia moja. Mungu wakati mwingine anahitaji tupige kelele, hapo hapo ushindi unaanza kutokea kwako. Hapo hapo unaanza kuchipusha uzima katikati ya maisha yako. Haleluya! Mnanielewa vizuri? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hana njia. Mwambie jirani yako kwamba Mungu hana njia moja. Okay, twende adui wa pili. Kawaida yetu. Marko sura 20 na ule mstari wa 30. Kawaida yetu. Hawa walikuwa vipofu wawili. Hawa tunaita kawaida yetu. Kawaida yetu inaweza ikawa familia. Kawaida yetu inaweza ikawa ukoo. Katika familia nyingi, mara nyingi hasa za pwani na maeneo mengine, wanasema kawaida yetu, mjomba kaishia si darasa la kwanza, ndio kawaida yetu. Wewe mtoto unataka kusoma, si hatukufika huko unakotaka. Maana jina la Bwana libarikiwe. Kawaida yetu tunaishiaga darasa la 7. Kawaida hiyo ndo kawaida yetu. Ukivuka mpaka sijui form 1, kuna vituko vinatokeaga. Yaani ukuta waliwekewa ili waishie hapo. Si unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni familia. Ngoja nikwambie, kuna dada mmoja tulikuwa tunamfanyia huduma ya kufunguliwa maombezi. Yule dada alikuwa ametokea mkoani, sisemi mkoa gani. Yule dada alikuwa na tatizo, kumbe katika familia yao kuna mipaka, yani katika familia yao, katika ukoo wao, yani mtu asivuke mkoa mwingine. Akivuka mkoa mwingine ni kosa, na kipato chao kiwe yani kisizidi 50,000. Sasa yule binti akapata kazi ya house girl tu, lakini yule mama alikuwa anamlipa hela nyingi, 150,000. Alikuja Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam, kumbe mshahara wa kwanza tu alipopata yakalipuka maroho ya kwao. Kavuka mipaka, kavuka mipaka huyu, kavuka mipaka. Mama yule hajui hayo mambo. Kamchukua binti wa watu mkoani, yule binti anapiga makelele, anasema kavuka mipaka, sisi kwetu hakuna mtu ambaye anaweza kavuka mkoa. Sasa mambo haya, mambo gani haya? Kwa bahati nzuri huduma yetu ilikuwa karibu. Wakatafuta namna jinsi tuweze kufanya huduma kwa yule. Wakati tunamwombea yule binti, anasema kwamba yale maroho sasa, anasema sisi hatuhitaji huyu avuke mpaka na afanye kazi, kwa sababu kwao katika ukoo mwisho wa kipato 50,000, yeye anapokea 150,000. Hatutaki, lazima arudi. I say, unajua yani tulikuwa na hasira zile za ndani. Yani kumbe mtu anaweza akakwamishwa, yani asiende mahali, akae hapo hapo.
Ufahamu wake hapo hapo, yani asipanuke hapo hapo. Na ndio maana wakati mwingine nataka nikwambie, sio mengine adui, mengine ni akili yako tu haijafunguka vizuri. Unaweza ukawa wewe wa picha ndege tu, unaweza ukawa wewe wa magenge magenge tu, yani mimi nauza nyanya inatosha. Nataka nikwambie, panuka ufahamu wako. Kuna kitu ambacho Mungu anataka ili ufanye uinuke katika maisha yako. Kwa msaada wa Bwana tutatenda makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa msaada wa Bwana tunatenda makubwa. Usibaki tu mawazo yako pale pale. Mungu anataka ufike kiwango, ufike kwingine. Wale wakoma walikuwa na kawaida yetu. Sisi kawaida yetu ni hii, lakini tunaangalia kuna mtu mwingine tena ambaye katika Wafalme ile sura, Wafalme wa Pili sura ile ya 7 na ule mstari wa 3. Halafu baada ya hapo nini? Kwa sababu nafundisha haya maadui watatu wanakwamisha maisha, nataka baadaye tufanye hitimisho, kila mmoja aombe, kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Kuna tatizo ambalo linaweza likaondoka kabisa hata kama haujawekewa mikono. Unajua shetani wakati mwingine yeye ni kama mbwa kichaa. Mbwa kichaa wakati ambapo anataka kukung'ata anakuvizia nyuma, haji mbele, anakuvizia nyuma. Lakini mbwa kichaa kama umesense ukajua kwamba kuna kitu ukageuka, halafu yeye kama bado mita 1 hajakukaribia anakimbia sana, hawezi kukunani. Kwa hiyo wakati mwingine adui, ufahamu wako unapojua jambo fulani, hapo adui hayupo. Ajua huyu mtu ufahamu wake umepanuka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi naomba tusome tena katika Wafalme ile wa pili na ule Wafalme wa Pili sura 7 mstari wa 3, tuanzie pale. Katika kipengele hiko cha kawaida yetu tunawaona wakoma wanne. Hawa wakoma wanne walikuwa wametengwa nje ya mji kabisa Samaria, wakakaa kando. Kwa nini wakoma? Wayahudi wakati huo walikuwa wanaona najisi, hawezi kukaa na watu ambao walio hawa, yani wakoma. Ukoma ni ugonjwa ambao mbaya sana. Sasa hivi kuna vipimo, lakini zamani yalikuwa yanachemshwa maji. Kaenda mahospitalini unachemsha maji, yani maji yanachemka, wewe mzima ukiweka hiki kidole chap, ngozi inaondoka. Sasa mwenye ukoma unaweza ukamla ukaishia hapa kwenye kiweko hiki, kwenye nani, kwenye fundo hii ya miguu, halafu yeye anaingiza. Mwenye ukoma uliomla sehemu ilokula, akiingiza kwenye maji hasikii maumivu yoyote, lakini akifika ile sehemu ambayo inafanya kazi kwenye damu anasema hii. Sasa zamani walikuwa wanafanya hapo mahali ambapo anasema hii, wanakata hiyo mkono ambao hiki kiungo ambacho chenye ugonjwa wa ukoma, basi ili ukoma usiendelee kumla tena huku. Sasa kulikuwapo na wakoma wanne. Ngoja nikupe kidogo kisa ambacho kilichotokea hapo. Kumbuka mtumishi aliwahi kutoa unabii kwa habari ya njaa na mvua miaka 3.5 isinyeshe. Sasa ikaikumba wakati huo kulikuwepo na wanawake ambao walikuwa wamepita kwenye hiyo shida kiasi cha kwamba waliweka zamu namna jinsi ya kuwala watoto ili wasogeze siku, labda kutakuwa na neema. Sasa wakati mfalme anapita kwenye ukuta wa nyumba yake, kumbe kuna mama wawili walizaa watoto, halafu wale watoto wakaona kwamba sasa ili kimfacho mtu ni cha kwake. Mama, hey, tuweke hapa tule wa kwako alafu tule wa kwangu. Yule mama mmoja akakubali, wakaanza kumtokosa yule mtoto wa kwake. Wakamla, si walimla siku ngapi haijulikani, lakini wakamla. Sasa siku ya siku sasa yule mama anasema, sasa mwenzangu tushakula wa kwangu, sasa na wewe. Kaza aku, haiwezekani. Ulikuwa ugomvi mkubwa sana. Ukisoma hiko kitabu cha Wafalme sura za nyuma kidogo utapata hiko kisa. Nataka nikuelekezee ili uweze kuona Mungu ni Mungu ambaye Ana uwezo wa kufanya jambo lolote katikati ya maisha yako kama alivyofanya maishani mwangu, na ndivyo ambavyo anaweza akafanya kwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ule ugomvi, mfalme wakati anatembea kwenye ukuta anawakuta wamama, kama unavyojua ugomvi wa wamama, wanaparulana. Baadaye akasema jamani, ni nini? Wakamwona mfalme akasema, mfalme tusaidie. Mfalme naye akajibu, jamani, yepi ya shinikizoni au yepi? Maana hata mimi naye pia nipo kwenye njaa hiyo. Wakamwambia hapana mfalme, huyu mama aliyesema kwamba tule mtoto wangu kwa sababu ya njaa, halafu zamu yake ilipofika kakataa. Mfalme kasema, jamani, huyu mtumishi wa Mungu aliyetaabisha hivi kutamka haya maneno imekuwaje? Vipi jamani? Lakini akatokea nabii akasema, jamani, kibaba cha shairi unga mzuri kitauzwa kwenye lango la Samaria majira ya kesho kama muda huu. Alafu yule jemedari ambaye yupo karibu na mfalme akasema, hili jambo haliwezekani kabisa. Labda Mungu, hata kama Mungu angetoboa madirisha mbinguni kule, haitakuwa hivi. Nabii akamwambia, utaishia kuona tu, lakini hautakula. Sasa nakupa kisa kwa nini hawa wakoma sasa, wakati ambapo wanapigwa na njaa kwenye kando ya mji, wakasemezana. Na kipindiko jeshi la Washami lilikuwa na nguvu, likiingia kama hapa picha ndege, wanateka nyara kila kitu, wanawaacha tupu, yani hawatabakisha hata kitu. Kwa hiyo waliwatesa hata Waisraeli waliteswa na Washami, wakachukua nyara, wakaenda wakapiga hema, njaa inawakumba. Sasa wakoma wakashauriana, kutengwa tumetengwa, tukiingia Samaria kule kwa mfalme tutakufa, tutapigwa mawe, tutakufa, kwa sababu sisi ni najisi. Halafu tukikaa hapa pia tutakufa. Sasa mwenzangu, wewe una wazo gani? Anasema wazo hapa tuwaendee maadui waliokamata kila kitu kwetu, tuwaendeni. Kama wakituua, mbona hata tukikaa hapa tutakufa tu, na tukienda Samaria si tutakufa tu. Sasa tuwaendee, labda watatuacha hai. Wakaanza safari. Sasa ukoma umekula, yani hiki kiweko cha mguu hapa hakipo, kimeshakatika wote wanne. Sasa wakati wanapotoka mahali walipo wanakwenda kwenye kambi ya Washami, yani vile vifundo ambavyo vimekuwa sugu vinapiga chini. Wakati wanatembea wale wakoma wanne, vile vifundo vya miguu vinapiga chini. Zamani kipindi hiko jeshi utaalamu wao ilikuwa sio, sasa hivi kidogo wanaangalia kitu kilicho mbali, lakini zamani walikuwa wakibandika masikio yao kwenye ardhi. Maana zamani zile jeshi magari yao yalikuwa ni farasi. Kwa hiyo wale wataalamu wanaijua kwamba hao farasi wanakuja, walikuwa wanabandika masikio yao, hata kama ingelikuwepo kongowe. Lakini kuna wataalamu ambao wanajua ujuzi wa kubandika sikio, wanalala kwa ubavu, wanabandika sikio kwenye ardhi, halafu wanasikia kama farasi kiti, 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 kiti. Wanajua maadui wanakuja. Sasa walipobandika wakoma ambao wamedharaulika kabisa, wanne tu, lakini katikati yao Bwana alikuwepo pamoja nao, akasikisha miendo yao na vifundo vyao kama farasi. Nataka nikwambie wewe ni dhaifu sawa, lakini Bwana yuko pamoja na wewe. Anataka atende jambo pamoja na wewe, hata kuacha kamwe. Mungu yuko pamoja na wewe. Inawezekana umeokoka peke yako kwenye ukoo wako, na tena wamekusema mabaya, wanaona wewe hufai, lakini nataka nikwambie hufai kwenye familia, kwa Bwana unafaa, unafaa kwa Bwana unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu unafaa. Mwambie jirani yako, mimi nafaa eti. Usinione hivi, ni mimi ni wa thamani.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anasemaje? Sasa wale wakoma walipofika kama mita kadhaa, wanaona hema hamna hata mtu. Wana njaa, kumbuka ni njaa. Njaa imewapiga baba. Sasa walipofika hema ya pili hamna mtu. Wazo likaja likajiwaini. Bila shaka kwenye kambi hapa kuna chakula. Mwingine akapiga macho huko akakuta kuna masufuria. Sisi kwa chakula gani? Walipofika pale, unajua ukiwa na njaa sana utumbo si umebanda. Umekuwa kama wakala. Baadaye akili ikawajia, jamani tuna ndugu zetu wake dadani, si wale wa kule. Ehe, twendeni tuwapelekee habari. Sasa habari kwenda kwa mfalme, wewe mkoma, alafu uende kwa mfalme umwambie bwana, kuna neema kule. Mmeshatengwa. Waga mara nyingi inavyokuwa hivi kwenye wokovu wako halisi, wakati mwingine usieleweke kwa sasa, lakini kwa baadaye unaeleweka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa baadaye unaeleweka. Na tena wanasema jamani, hili jambo hatuwezi tukaliamua, mwiteni yule ambaye aliye Kibaha aje hapa, ana hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie ndivyo ilivyo. Sasa walipokula wakasema jamani, kwanza hapa tuangalie. Wakakokota dhahabu kwanza wakaficha. Hawa mimi nawapenda. Somo la uchumi wanalijua. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaona hapa sio kirohoroho tu, hapa pia na hivi vitu vingine vinahitajika. Maana wakachukua fedha wakaficha. Alafu baadaye wakasema twendeni sasa kwenye lango la mfalme. Wakaenda. Walipofika tu kwenye mlango ule wa mfalme pale, jamaa aliyesimama akasema tuna habari njema. Habari njema ninyi wakoma zinatoka wapi? Tuna habari njema. Tunataka tuambie. Ehe, hizo habari ni habari gani? Anasema tumekwenda kwenye jeshi la Washami kwenye kambi yao. Hawapo. Wameondoka, tumekula hivi tumeshiba. Na kuna nyara kibao. Mwingine akapiga mahesabu, kaona hii ni mtego wa Washami. Tukienda kule ndio watatutwanga vizuri. Sasa hapa hebu mfalme zimwendee. Mfalme bwana, kuna wale wakoma wanne wale waliotengwa wamekuja eti wanasema wana habari njema. Habari gani? Sema habari, wanasema kwamba kule kwenye kambi ya Washami kuna mambo mazuri, kuna vyakula. Kwa hiyo tunaomba bwana, ikiwezekana hao watu inawezekana kweli wana habari njema. Hamjajua nyi Washami wajanja, tukilitoa jeshi hapa liende kule, yani ndo tumekwisha. Mwingine akawa na wazo tofauti, akasema lakini mfalme, ili jambo linawezekana ni kweli. Sasa tusitoe jeshi lote, tutoe tu baadhi ya watu, askari waende kwa, kama hawatarudi tunajua mtego, lakini wakirudi tunajua ili jambo sawa. Sasa nani atakayeweza kwenda kuwaonyesha ile kambi? Si wakoma naye wawemo. Jina la Bwana libarikiwe. Zikachukuliwa farasi zikatandikwa vizuri, yule anayepanda kwenye farasi na mkoma mmoja. Ndio mara kwanza kabisa mtu aliye dhaifu ambaye kapuku hajulikani hata na watu, na tena ametengwa, anapanda farasi. Sasa nataka nikwambie, ni wakati wako unakuja. Wanakudharau wakati huu, hautadharaulika tena. Haijalishi ya kwamba umezaliwa wapi, haijalishi ya kwamba umezaliwa hospitali ama umezaliwa kijijini kule tena nyumbani. Nataka nikwambie wewe ni bonge la mtu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakoma wote wakapanda farasi, halafu wanakwenda kwa malingo wanakwenda mpaka kambi ya Washami. Anasema umeona, hili ndio sufuria tu la kula, twendeni na huku. Wakaenda, anasema mmeona, haya mabegi mmeona mabegi. Yani hawa jamaa walifukuzwa sijui na nani, Walifukuzwa. Sasa hebu okoteni. Walipookota wakaona hapana, twende kwanza kwa mfalme ili tupate jeshi kubwa ili tuteke nyara zote. Wakaenda wakaliambia jeshi, asema mfalme, ni kweli wale watu wameondoka maadui, sasa twendeni. Jeshi lote likakombwa, likaenda pale, wakateka kila nyara, wakawa na nyara nyingi. Na muda ule ule wa nabii aliyesema majira ya kesho muda kama huu kibaba cha shairi unga mzuri kitauzwa kwa shekeli. Ndo majira hayo. Unajua njaa ilikuwa kali sana. Yaani wakati ule mavi ya njiwa ndio ilikuwa mchele. Mavi ya njiwa tena yanagombaniwa na watu ambao wenye fedha. Sasa huyo njiwa atajisaidiaje kama hajapata nafaka? Kwa hiyo anaokota mawe, alafu watu na ndio chakula. Wow, haleluya. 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 Tunaye Mungu aliye hodari katikati mapito yako. Yesu yuko katikati yako, katikati ya ndoa yako. Yesu yuko katikati yako. Usiogope chochote. Wajue maadui watatu. Kawaida yangu na kawaida yetu. Kawaida yetu anaweza akawa adui mkubwa.